Hapa ni katika kata ya Sombetini wilayani Arusha mkoani Arusha ambapo kumetokea tukio la binti mmoja anaitwa Aisha Omari amefariki dunia mara baada ya kudaiwa kuuawa na mzazi mwenzake ambaye anaitwa Hugos Albert ambaye alimuua kwa kumchoma na visu sehemu mbalimbali za mwili wake. Sasa tunaye dada ambaye alishuhudia ambaye amekubali kukaa na sisi kutueleza mkasa mzima ulivyokuwa.
Asante. Kwa jina naitwa Failuna. Kilichotokea ni kwamba rafiki yangu alifatwa na jamaa yake ambaye ni mzazi mwenzake na akaingia ndani, mimi nilikuwa nje. Nilikuwa nakinga maji na alivyoingia ndani nikasikia kelele. Nikaja huku ndani nikaingia nikakuta mfanyaje kamshikia kisu. Yeye akiwa analia. Nikamwambia mzazi mwenzake wa kiume kwamba muache, nipe hicho kisu, ongea naye nini? Ongea naye kwanza. Yeye alichonijibu akaniambia funga mlango na utoke nje. Tuache wenyewe. Aisha rafiki yangu akaniambia usifunge mlango Fei, usifunge mlango na usitoke nje, huku akipiga kelele. Mimi nilichokifanya nikachukua nikamwambia yule mwanaume aweke kisu chini. Aweke kisu chini, hakuweka. Nikamwambia, akaniambia wewe funga mlango toka, alafu nitaweka kisu chini, hakuweka. Nikamwambia basi nipe. Hakunipa ila akaweka kisu chini, nikakichukua. Nilivyokichukua tu akawa ananiangalia mimi huko ananisemesha kwamba nipe hicho kisu. Aisha ndo akatoka nje. Akakimbia akatoka nje. Yule mwanaume akafanya akanyakulia kisu na akamfuata nje akaanza kumtoboa. Ndo nilichokiona, alianza kumtoboa tumboni, akakimbia nje, akamchoropoka, yani akakimbia nje ya geti. Alivyokimbia nje ya geti yule mwanaume akageukia upande wangu. Mimi nilikuwa hapa kwa jirani nimesimama hapa. Nilikuwa nafunga mlango nafungua, nafunga mlango nafungua, huku tunapiga kelele. Akanigeukia na yeye akaanza kujitoboa. Akaona itoshe akamfuata kokoni nje. Rafiki yangu akakimbilia kwa mwenye nyumba. Amefika kwa mwenye nyumba hamna mtu, huko anapiga kelele, damu zinatoka tumboni amekinga hivi. Amefika kwa mwenye nyumba hamna mtu, akamwangusha na akampandia juu akamtoboa kifuani. Mwenye nyumba akaja ndo akamkuta anajitoboa yeye. Ndo naye akadondoka hapo chini. Chanzo ni kwamba walikuwa wanaishi wote, sio wanandoa, ni wazazi tu, wana mtoto mmoja, walikuwa wanaishi wote. Mwanaume wake alikuwa ni mkorofi sana sana sana, analewa, anamletea ugomvi. Kwa hiyo ndo akaamua akaniomba mimi aje akae kwangu kwa muda, atafute nauli aende kwao Kondoa, kwa sababu mwanaume alikuwa mkorofi sana. Ndo amekuja hapa, ndo hivyo tumekaa naye ni nusu mwezi, alikuja mwezi wa pili. Ndivyo mwanaume alivyojua anakaa hapa ndo akamfuata. Ila alivyokuja hapa kabla mwanaume hajamfuata mara ya kwanza, walishaenda kuachana kituoni, kituo cha polisi. Akaja siku mimi nimeenda kazini, akaja akaniambia kwamba tumeshaachana na fulani kupitia mikono ya polisi. Nikamwambia kwa hiyo hata kusumbua? Akasema yeye. Sasa hivi ananisemesha tu vizuri. Nikamwambia sawa, kwa hiyo hatukuwa na uoga wote kwamba tutafatwa wala nini. Ndio hivyo. Kwa hiyo kama hivyo alivyokuja jana alifanya kutufanyia surprise. Hatukujua kwamba atafanya vitu kama hivyo. Hapana, labda huko kwake, lakini sijajua kwa hapa. Maana yake hapa alivyokuja alikuwa hana mahusiano na mtu yoyote, kwa sababu ndo alikuwa bado yuko kwenye heka heka ya kuachana na huyo mume wake. Kwa hiyo kuwa na mwanaume kwa haraka ni ngumu. Alikuwa bado anamwaza mwanae, mwanake alimwacha kwa mume wake. Anaitwa Aisha. Je, la babake sijajua, sijui ni Aisha Omari, nahisi kama hivyo. Anaitwa Ugo. Ugo Albert. Lakini kwa jina anayejulikana sana mtaani anaitwa Babu, wanamuitaga Babu. Ndio, ana mtoto wa kiume mwenye miaka 3. Na alivyoachana na mume wake, mume wake akampeleka mtoto kwa wifi yake ambaye ni kwa anti yake na mtoto. Hapa kwangu, hapa hivi niliposimama ndo alikuwa anaishi na mimi, mimi ni rafiki yake sio ndugu yake. No, hakuingia naye, alikuwa tu ndani amekaa asubuhi, mimi nimeenda kukinga maji. Mwanaume alishaelekezwa kwamba wanakaa chumba fulani, kwa hiyo alikuja ndani. Hana chochote, alipopita hana chochote. Kisu alikuwa amechomeka kwenye suruali. Kisu sijui ni visu vile virefu vile, hakina mpini, kakitoa mpini. Vile visu virefu.
Yeye ni fundi sofa na hisi alikuwa anatengenezea sofa, ndo akaja nacho.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.